Nataka nichukue hii nafasi kumkaribisha hapa. Majukumu ya kuwa hapa saa sana ni mambo yetu ambayo ni ya Mumias hapa. Tunajua saa hii tuko na cases ambazo zimekuwa sued ambazo zinaongelea mambo ya Mumias ni 45 cases ambazo ziko pale, lakini cases zote sisi tunajiuliza maswali ambayo hata hatuwezi tukajibu. Ndio tunataka for the first time pia koti ambayo ni tunajua koti ya High Court ndio iko na jurisdiction ya kuangalia mambo ya insolvency na mambo nyingine ya pale na pale, lakini the way this court has been imekuwa ikitumika haijatufurahisha sisi kama wananchi wa hapa chini. Jambo la kwanza tunaelewa ya kwamba wakati huyo Kenya Commercial Bank ilichukua uongozi ikalichukua kama kuwa receiver, the official receiver, hii ikakuja ikatuletea receiver manager ambaye alianza kujaribu kufanya operation, but because of some other technicalities wakatutafutia investor ambaye alikuwa anaitwa Sarai. Lakini kwa hiyo maneno ambayo wale happen hiyo, tunajua ya kwamba ikakuja ikakuwa maneno wakaanza kuleta siasa za highest bidder. Na hii siasa highest bidder, because tulikuwa na Kenya Commercial Bank is a respected institution ambayo inajua hii maneno ya kufanya mambo ya kuona ni nani anafaa na anaweza kurevive Mumias Sugar. Lakini tunajiuliza swali ni mbona, kwa sababu tunajua walikuwa wameweka pale conditions kama condition ya bid bond ya 500 million and others. Some did not attain those things, kama wale wa West Kenya ambao saizi wamekuwa enjoined at walikuwa the highest bidder. And it was not all about the highest bidder. It was about the competence. It was about wewe uko na capacity ya kufanya hiyo kazi and among other factors that they were including in. Lakini koti imechukua in between, they want to consider things to do with highest bidder. Tumeona kampuni kama Pan Paper ambayo imekuwa pale ikachukua na ule mtu anaitwa West Kenya. And that's why we as a community, we cannot accept this company of Mumias Sugar to go the direction ya ile ya West ya Pan Paper. And that's why we are rejecting ule ambaye anaitwa Rai ambaye amekuja kuwa at enjoined atako interested anataka kuchukua hii kampuni. He might want to take it from Nairobi, but the community is hostile. And that is one thing that we want the court to know, that we don't want right here, the one who took over Pan Paper to happen to what Pan Paper. And the history will always repeat itself. And that is why we are here. Saa hii tunajua ya kwamba within a short period of time, and we have the facts, ya kwamba Mumias Sugar for the 7 months, 6, 5 months ambayo imekuwa in operation, imegenerate over 142 million as a VAT to the government. Imeleta, imetengeneza mambo ya nuclear production, and we can see mambo ya operations. Miwa zilikuanga 3500, right now the farmers are being paid 5500 and they are being paid promptly. Sasa wakati koti inasimamisha huyu investor kutoendelea na kazi, alafu inasikiza wale watu ambao hawako ana hawajulikani, na hii muda yote koti ilitushangaza ya kwamba ati sasa huyo new ati wanataka kuleta another administrator, ati koti ilikuwa ina admit anyone as a creditor in the court. Nataka kujiuliza walikuwa wanatumia criteria gani hiyo wakati kujua hii inadai pesa ngapi, inadai pesa ngapi, so anyone can just come out. Lakini ndio tumesema sisi kama wananchi wa hapa ya kwamba sisi tunataka operations ianze. Hatujui criteria under which ule administrator ambaye wanataka koti inataka kuleta hapa, hatujui ametumiwa procedure gani, na hata wananchi wa Kenya wakajua hawa ni the applicants ambao waliapply na hawa ndio waliapply na hawa ndio waliqualify na hii na ABCD merit. Lakini siku ambayo inakuja ruling ndio siku inakuja kuletea administrator, and the same time wanampatia the mandate. How? Tunataka kusema ya kwamba anything that happens to Mumias, tunataka Mumias operation zianze, hata tukiwa na cases tofauti tofauti zianze. Na huyo administrator ambaye amekuja, sisi hatumtaki na hatumtambui.
Kwa sababu tunatambua yale ambayo inafanyika pale penye Mumias ilikuwa inafanya kazi, tunatambua KCB ile kazi ambayo ilikuwa inafanya. Hii wakora ingine hii hatutambui, na sisi tunataka the Court of Appeal iingilie katikati, ambayo ile orders ambayo walitupatia ikisema ya kwamba wacha kesi ziendelee, lakini operations za Mumias ziendelee, zizikuzwe. That is what we want, na hiyo ndio kusaidia uchumi wa eneo hii. Na hiyo tunaambia president ya kwamba if you really love your people, if you really love and value our people, why can't you mediate those creditors together outside the court, ili ya kwamba koti ikuseme because hao watu wanaenda hivi, tujue kama wewe rais wa Kenya hii, ambaye wewe ndio baba wa Kenya hii, uweke wewe unasema unadai hii, wewe unasema unadai hii, wewe unasema unadai hii. Hiyo ndio conversation tunataka tu, so that we can solve this matter outside the court, because the court has been imeshikwa mateka. Any judges orders zinatoka saa hii up to hiyo ni wiki moja, lakini orders ambazo zilikuwa za huyo Ravina ambaye imekuja hazijatoka up to today. So kuna ukora ndani ya the court, the High Court, na hiyo ndio iko na jurisdiction ya kuhandle this matter, and that's why we are saying the Chief Justice of this country to intervene into this matter. I know there is hierarchy, but there comes a time when the community, the livelihoods, thousands of thousands supersedes the few interests of the few cartels who are trying to masquerade around the court to use it in order to deny our people, to deny our people the livelihood, our economy. Because we can see within a short period of time, thousands of thousands of job opportunities have been created. Na pia tunataka tuambie hivi, tunajua pia kuna ule mtu ambaye ana investigatiwa ambaye anaitwa Rai, huyo wa West Kenya. Tunataka tumuulize Jaswat, wewe wakati koti ilitoa orders ikisema no disposal of assets of Mumias Sugar, ilikuwa haje ya kwamba wewe unaenda kuuza kununua property ya huko billions of shillings hata even without paying taxes? That is again you are being enjoined in this case as an interested party. We know you are the one who has been using the courts so that to deny our people justice. But now we are asking the president, we are asking the Chief Justice to come and intervene into this matter so we can solve this matter for once and for all. There's no need. The government is losing taxes. The people are losing jobs opportunity. Our economy is losing. So at the end of the day, we are all losing just at the cause that we want to use the court so that we can deny justice for our people. For us, we are tuko na imani. We can see what the KCB has done. KCB imekuwa haijakuwa na interest yoyote. The interest yake ni kuona how can they revive this company. But those creditors that they are offered services, they can wait. Or we can solve this matter outside the court. And we want to tell the governor of this Kakamega County, we want to tell you that wewe hauna mandate yoyote kuongelea mambo ya Mumias. Kama wewe uko na imani ya kwamba unataka kurevive this company, mbona usiitishe mkutano na president na wabunge wa hapa, tumwambie hizi cases atumediate outside? Wewe unaanza kuingia kwa mix, unasema ya kwamba muhindi wa huyo investor ameshindwa kazi, ati ameshindwa kulima nuclear. Na kweli indeed kuna miwa ambayo inalimwa kule nuclear. Kwani tunataka rocket science hapa? Hatuna macho ya kuona what is happening? Umesema juzi ya kwamba ati sisi tunataka ati huyo alishindwa kuweka ethanol. You are not even aware ya kwamba hii plant ya ethanol imenunuliwa na huyo Rai mwenye unatetea, sponsor wako ambaye amenunua kupitia kampuni inaitwa kutoka Dubai inaitwa Vatox. You cannot talk about it, but you are all instigating kujaribu kuharibia huyu investor the public relation na wananchi, alafu unasema yeye ndiye amecreate the sugarcane shortage in the region. You fail to remember that even the weighbridge ambayo iko pale karibu kwa mlango yako, wewe ndio inafaa kuwa unauliza hii weighbridge ameweka pale anasaidia kulima miwa ama hajalima miwa.
Kwa mlango yake hapo.
Na huyo ndio, we are not talking about anything. So we are telling you those things that you are talking about, the conference things, hiyo vitu yote tumeinclude kwa sugar bill, ziko pale. Saa hii next week or the next one week time tutakuwa tuna table in the parliament.
The only conversation that we must have right now is how tunaweza toa zile cases ambazo ziko operation zianze, and that is the only conversation as a member of parliament of this region where Mumias Sugar is, I will accept. Anything other than that, it is none of my business, and we are not going to have any discussion over the same.